Kassim Majaliwa amewaeleza wananchi wanaoishi pembezoni mwa eneo litakalojengwa mradi wa reli ya kisasa kwa awamu ya pili ya uhakiki wa mipaka ya hifadhi ya reli itafanyika kabla ya zoezi la ubomoaji.
Akizungumza na wananchi wa eneo la Goweko wilayani Uyui mkoani Tabora, waziri mkuu amesema hakuna ubomoaji wa nyumba utakaofanyika kwa sasa kabla ya uhakiki wa hifadhi ya reli kufanyika kwa kushirikiana na watendaji wa halmashauri husika ili kubaini waliojenga ndani ya eneo la reli.
Watu wa reli wamepita pita kuweka alama mwisho wa njia ya reli, wameshaweka alama, wameenda mbali kidogo ili kuwaambia tu kwamba kuna hiki kitu tunapita, lakini watapita tena hasa kwa zile nyumba hasa ambazo zinataka kubomolewa, watakuja kuziwekea alama ya mwisho ili waonyeshe kabisa kwamba hapa ndio mpaka. Kwa hiyo wale wote ambao watabomolewa, watafikiwa kwenye maeneo yale, watajulishwa tena kabla ubomoaji haujaanza.
Waziri mkuu amelazimika kutoa ufafanuzi huo baada ya kuelezwa na mbunge wa jimbo la Igalula Musa Ntimizi juu ya wasiwasi walio nao wa kubomolewa nyumba ambazo amedai baadhi zipo nje ya umbali toka eneo la hifadhi ya reli.
Tuliomba na nilimwona Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ili wataalamu wake wa Wizara ya Ujenzi waje wakae na wataalamu wetu wa halmashauri yetu wazipitie upya ramani zile, ili wale ambao hawatakuwa ndani ya zile mita zinazohusika kuvunjiwa waweze kutovunjiwa, ili wale ambao watakuwa ndani ya zile mita basi kwa sababu watakuwa wamefanya makosa waweze kuvunjiwa.
Awali akizungumza na watumishi na watendaji wa wilaya ya Uyui, waziri mkuu amewataka wenye viti na watendaji wa vijiji nchini kufanya sensa ya mifugo sambamba na kuainisha maeneo ya kulishia na kunywesha mifugo itakayoweza kuhudumiwa na kijiji husika.
Kwa hiyo tumeagiza mfanye sensa kwenye vijiji vyote ya kujua idadi ya mifugo iliyopo, na kama mifugo hiyo inatosha kupata chakula kwenye eneo hilo. Kama mifugo iliyoko kwenye kijiji hicho ni mingi kuliko maeneo ya kulisha, nenda kuelimishe wapunguze mizigo ya mifugo.